Of our sermon only.
Kwa hivyo leo tutaonyesha tu kichwa cha ujumbe wetu leo,
And then you will fill up as you write in your notes.
na utakuwa na nakili yale ambayo tutasema katika kitabu chako.
At the same time, you will follow on our wall. We have a family that records and puts on their YouTube, and they always post it on our wall.
Na pia ukienda kwenye mtandao wetu wa kijamii, kuna jamii ambayo wana rekodi na vile vile wana share katika WhatsApp yetu.
Chapter 10 has so many verses.
Sura hii ya 10 ina mistari mingi.
It has 48 verses.
Ina mistari 48.
And you cannot understand this story without reading the entire 48 verses.
Na huwezi elewa sura hii bila kusoma mistari yote 48.
So I've read the 48 verses.
Kwa hivyo mchungaji amesoma mistari yote 48.
I have read the verses already.
Tayari nimeisoma mistari yote.
I will be telling you what they are saying.
Nitakuwa nawaambia kila ambacho mistari inasema.
And when you go back home, grab your Bible and read,
Na ukienda nyumbani, chukua Biblia yako usome,
so that you find out whether what I told you is true or not.
ili uweze kuhakikisha yale ambayo tumekuambia ni ya kweli au sivyo.
Amen.
Amina.
So Acts chapter 10.
Kwa hivyo Matendo ya Mitume sura ya 10.
I'm going to read the first 3 verses.
Nitasoma mistari ya kwanza mitatu
And then the rest I'll be telling you.
na kisha nyingine nitawaeleza.
Amen.
Amen.
Verse 1.
Mstari wa kwanza.
At Caesarea, there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. One day, at about 3 in the afternoon, he had a vision. He distinctly saw an angel of God who came to him and said, Cornelius. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, Your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God. Now, send men to Joppa to bring back a man named Simon, who is called Peter. He is staying with Simon the tanner, whose house is by the sea. When the angel who spoke to him had gone, Cornelius called two of his servants and a devout soldier, who was one of his attendants. He told them everything that had happened and sent them to Joppa. I've read 7 verses. The rest I'll be telling you.
Nimesoma mistari 7, nyingine nitawaeleza.
Let's pray.
Tuombe.
Father, what an honor
Baba, heshima iliyoje
that you have given us to be in the church today.
ya kwamba umetuwezesha kuwa kanisani leo,
At a time whereby people are moving up and down because of unclear circumstances.
wakati ambapo watu wanatembea huku na kule wasiwe na jambo la kufanya.
They are pressed, some are pressed down with so many challenges.
Wengine wamefinyika chini na changamoto nyingi, lakini kwetu tuko hapa,
But for us, we are here. We have sat at your feet,
tumeketi miguuni pako
ready to listen to you.
tukiwa tayari kukusikiza.
I present this word to your children,
Na niwasilisha neno hili kwa watoto wako,
praying that Holy Spirit, you are going to minister to each one of us.
nikiomba kwamba Roho Mtakatifu unaenda kuhudumia kila mmoja wetu, na tutakapotamatisha
And when we are done, we shall be careful to give you glory and honor.
tutakuwa makini kukupa wewe utukufu na heshima.
We thank you.
Tunakushukuru, tunakubariki,
We bless you. For I pray this in Jesus' name.
maana naomba haya kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
The title of our message today
Kichwa cha ujumbe wetu leo
is on the board.
liko ubaoni,
It reads, A Big Win for a Godly Family.
linasema ushindi mkubwa kwa familia ya kimungu.
A big win.
Ushindi mkubwa.
Most of the time, I'm at our university.
Mara nyingi pale chuoni
And on Monday every morning,
na siku ya Jumatatu asubuhi,
the VC calls us together, the leaders of course,
wale viongozi wa chuo hutuita pamoja
for 30 minutes
kwa dakika 30 kuomba pamoja,
to pray together, to be given the events of the week,
ili tupewe mipangilio ya matukio ya wiki,
so that each one of us can know the role he or she is going to play.
ili kila mmoja wetu afahamu lile jambo ambalo atalifanya.
But alongside that,
Lakini miongoni mwa hayo atauliza kila mmoja wetu,
he will ask each one of us, tell us your big win last week.
tuambie ushindi wako mkubwa wiki jana,
What was your big win last week?
mafanikio yako makubwa wiki jana.
And then he will begin with himself.
Na ataanza mwenyewe,
And we pray, we thank God about the big wins.
na tutaomba tumshukuru Mungu kwa ushindi mkubwa.
So here is a family.
Kwa hivyo hapa kuna jamii,
A family whose father is called Cornelius.
jamii ambaye baba yao aliitwa Kornelio.
The father of that family was called Cornelius.
Baba wa hiyo familia aliitwa Kornelio.
We are not told about the wife.
Hatuambiwi kuhusu mke,
We are not told about the children.
vile vile hatuambiwi majina ya watoto,
But the Bible tells us
lakini Biblia inatuambia
what I perceive as the most important things about this family.
kila ambacho nakisia kwamba ni mambo ya muhimu kuhusu familia hii,
And you know, it's a very historical passage,
na ni ujumbe ambao ni wa kihistoria,
so that people could not doubt.
ili watu wasitie shaka.
People who are reading today should not doubt the story,
Watu ambao wanaisoma leo wasiitilie shaka story hii,
because the writer of these words
sababu mwandishi wa maneno haya,
were given to a man called Luke,
maneno haya yalipewa mtu aliyeitwa Luka,
and he recorded this.
na akanakili mambo haya.
He begins by saying, at Caesarea,
Anaanza kwa kusema, pale Kaisaria
there was a man named Cornelius.
palikuwa mtu jina lake Kornelio, na hiyo haitoshi,
And that is not enough. This man was a centurion
alikuwa mtaua
in what was known as the Italian regiment.
kwa kile kilichojulikana kama,
Just read verse 1.
palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Mtu
Very good. Centurion, Akida, isn't it?
yeah,
Centurion in the Italian regiment.
alikuwa kule Italia,
A centurion was a professional officer in the Roman army.
alikuwa afisa ambaye ni wa kuhitimu katika majeshi ya Kirumi.
No, not just an officer, but a professional officer of the Roman army.
Sio tu afisa yeyote, lakini afisa aliyehitimu katika majeshi ya Kirumi.
So in this town of Caesarea,
Kwa hivyo katika mji huu wa Kaisaria,
the Romans had placed there the camp of the army.
Warumi walikuwa wameweka pale kambi ya wanajeshi.
Kama Kenya, we know various places. You go to Isiolo, they will tell you there's a camp of a certain army. You go to Embakasi, these people are spread all over.
Ya kuna kambi kadha wa kadha ya wanajeshi wa nchi yetu ya Kenya.
So we had soldiers of the Italian
Kulikuwa na wanajeshi waliotokea katika Italia.
Italy is in Rome, isn't it?
Na
So can you imagine the Romans who are ruling that region chose to bring their own army.
Kwa hivyo Warumi wa eneo hiyo waliamua kuleta wanajeshi wao.
And the army was led by somebody who was professional, a trained guy.
Na hili kundi liliongozwa na mtu mmoja ambaye alikuwa amehitimu sana.
This man was called Cornelius.
Huyu alikuwa ni Kornelio.
And history tells us that such an army was composed of 100 soldiers.
Na historia inatuambia kwamba kundi hili la wanajeshi lilikuwa na wanajeshi 100.
So Cornelius was in charge of this army.
Kwa hivyo Kornelio alikuwa msimamizi wa jeshi hili.
Amen.
Amina.
And that was not enough.
Na hiyo haikutosha.
He and all his family were devout and God-fearing.
Lakini inatueleza kwamba yeye pamoja na familia yake walikuwa watu wa mcha Mungu.
He and his family.
Yeye pamoja na familia yake.
And apart from that,
Na kando na hiyo,
Cornelius being a Gentile, that is a non-Jew, he was not a Jew.
Kornelio akiwa Myunani, hakuwa Myahudi.
He was not allowed by all ways to worship the God of the Jews.
Hakuwa ameruhusiwa katika njia yoyote kuabudu Mungu wa Wayahudi.
He could not even be allowed to pray to the God of the Jews.
Hata hangeruhusiwa kuomba Mungu wa Wayahudi.
So what did he do?
Kwa hivyo alifanya nini?
He chose to become a proselyte.
Aliamua kukua hiyo.
Aliomba afanyike raia wa Uyahudi.
Amen.
Aliomba akubaliwe awe mmoja wa dini ya Kiyahudi.
Amen.
Na alikuwa anaomba namna gani? Anaenda mbele ya viongozi, wanamhoji na wakisadiki ya kwamba kwa kweli anataka, amependa dini yao, wanamwambia ingia kwa maji ujibatize, ukisema mimi nakuwa sasa Myahudi. So he became a Jew by way of worship.
Alifanyika Myahudi kwa njia ya kuabudu.
That's why Biblia inasema he was praying.
Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaomba.
That's why the Bible says he was devout and God-fearing.
Ndiposa Biblia inatuambia alikuwa mtu mcha Mungu,
He gave generously to those in need
kwamba alitoa kwa wale ambao walikuwa na mahitaji
and prayed to God regularly.
na akaomba Mungu mara nyingi,
The way the Jews were praying.
jinsi ambavyo Wayahudi walikuwa wakiomba.
Amen.
Amina.
So look at this family.
Kwa hivyo tazame familia hii,
And that's why I chose to give our sermon this title.
na ndiposa niamua kuipa ujumbe wetu kichwa hiki,
A big win for a godly family.
ushindi mkubwa kwa familia ya kimungu,
Whatever that this family did
kutokana na kile ambacho familia hii ilifanya,
were not in vain.
haikwenda bure,
It bore fruits.
ilizaa matunda,
They became winners.
wakafanyika washindi.
Amina.
Amen.
Biblia is saying this family was devout and God-fearing.
Biblia inasema watu hawa walijitolea na walikuwa watu wa kumcha Mungu.
Who is a devout person?
Mtu akijitolea ni mtu wa aina gani?
Is someone who is deeply committed to their religious beliefs and practices.
Ni mtu ambaye anajitolea sana katika mambo yake ya kidini na hata katika mambo ya maombi.
Not just committed,
Sio tu kujitolea,
but deeply committed.
lakini kujitolea kwa undani.
Deeply committed
Kujitolea kwa undani kwa matukio ya dini yao.
to the practices of their religion. And one of the practices was what?
Na tendo moja lilikuwa ni gani?
Praying.
Kuomba.
Not just praying, but praying regularly.
Sio tu kuomba, lakini kuomba kila mara.
Not praying once per week.
Sio kuomba mara moja kwa wiki, sio kuomba mara moja kwa mwezi, lakini neno ni mara kwa mara.
Not praying once per month. But the word is what? Regularly.
And notice, he was an army officer.
Na jua alikuwa kiongozi wa jeshi,
He was leading the army.
alikuwa anaongoza jeshi.
So look at how serious he was.
Kwa hivyo angalia jinsi alikuwa mtu wa kujibidiisha, jinsi alikuwa mtu wa kujitolea.
Look at how committed he was. I think he was a very good planner.
Naona ni kama alikuwa mtu wa kupanga mambo yake vyema.
He had a very good plan.
Alikuwa na mpango mzuri.
He knew when he was to pray.
Alijua ni saa ngapi angeomba.
He knew when he was to lead the army.
Alijua ni wakati gani wa kuongoza jeshi.
He knew when to write and give reports.
Alijua wakati wa kuandika na kutoa ripoti.
Otherwise, the Romans could have sacked him.
La sivyo Warumi wangemfuta kazi.
So basically, this guy lived a balanced life.
Bila shaka mtu huyu mipangilio yake ilikuwa sawasawa.
He knew his employer.
Alimfahamu mwajiri wake na akamfahamu Mungu wake, na akajiambia mwenyewe,
And he knew his God. And he said to himself, I must fulfill what my God wants.
lazima nitimize kile ambacho Mungu wangu anataka,
And I must also fulfill what my employer wants.
na pia lazima nitimize kile ambacho mwajiri wangu anataka.
That was Cornelius.
Huyo ni Kornelio.
That was Cornelius.
Huyo ni Kornelio.
And today somebody told me that, oh, it's a Father's Day.
Na leo kuna mtu ananiambia kwamba ni siku ya kina baba.
My prayer is that fathers who are here,
Ombi langu ni ya kwamba kina baba walioko hapa
let us learn something from Cornelius.
tujifunze jambo kutoka kwa Kornelio.
If we can even know how to plan our schedules like Cornelius,
Iwapo tutaweza kupanga mipango yetu kama Kornelio,
if we can know how to listen to the voice of God like Cornelius,
kama tunaweza jua kuisikiza sauti ya Mungu kama Kornelio.
look at Cornelius.
Hebu muangalie Kornelio.
The angel appeared to him.
Malaika akajitokeza kwake.
At what time?
Wakati gani?
It was 3 in the afternoon.
Ilikuwa saa 9 mchana.
It was 3 in the afternoon.
Saa 9 mchana.
That was the time for these people to go for prayers.
Hiyo ilikuwa ni wakati wa watu hao kwenda maombi.
Our friends Muslims are very, very interesting. You know, they copied a lot from Christianity.
Ndugu zetu Waislamu walinakili mambo mengi kutoka kwa sisi Wakristo.
For them, they have said to themselves,
Kwao wamejiambia,
is it one every day or on Friday alone? Those who go to Eastleigh, when do they pray? Is it one every day, 1 up to 2, or only Friday?
Five times a day. Five.
At times you go to Eastleigh, wakati wa lunch time, they will not serve you. They will tell you you are going for prayers.
For prayer.
kienda
They are not thinking about money. They are pleased with their God.
watasema wanaenda kuomba, hawatahitaji pesa zako.
So the Jews of this time,
Wayahudi wa wakati huu
including this man called Cornelius,
pamoja na huyu mtu aliyeitwa Kornelio,
their habit was to pray every day at 3 in the afternoon.
tabia yao ilikuwa ni kuomba kila siku saa 9 mchana.
And you notice what happened to him.
Na angalia kilichotokea kwake.
He saw a vision.
Akaona maono.
He saw a vision.
Aliona maono.
What was the vision all about?
Maono yalikuwa ni gani?
Your prayers. The vision was an answer to what he has been doing.
Maono yalikuwa ni majibu ya yale aliyokuwa akiyafanya.
The angel appeared to him.
Malaika alijitokeza kwake.
And I just want us to imagine the excitement that this guy had.
Nataka tutafakari kuhusu furaha ambayo huyu ndugu alikuwa nayo.
He saw the angel, and he knew it was the angel.
Alimuona malaika na alijua ni malaika,
And he asked the question,
na alimuuliza swali
what is it, Lord?
ya kwamba ni nini Bwana?
What is it, Lord? In verse 4, the end of verse 4, Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord?
Akamtazama akaogopa, akasema kuna nini Bwana?
He asked.
Akamuuliza.
The angel answered, your prayers and gifts to the poor have come
Malaika akajibu, sala zako
Before God.
Na sadaka zako zimefika juu ya na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Your prayers.
Sala zako.
I'm not so sure what he was praying for.
Sina uhakika ni nini alichokuwa akiombea.
He knows what he was praying for.
Yeye anafahamu alichokuwa akikiombea.
But the fact that he was praying
Lakini ukweli ya kwamba alikuwa anaomba
indicates that he didn't want to do things without involving God.
inaashiria kwamba hakutaka kufanya mambo bila kumhusisha Mungu.
As a leader of the Italian army in a foreign country,
Kama kiongozi wa jeshi la Kiitalia katika nchi ya ugeni,
he wanted to be so sure that he's leading the army in the best way possible
alitaka kujua kwamba analiongoza jeshi katika njia inayofaa
so that they could achieve the purpose of being there.
ili waweze kupata ama kutimiza kusudi lao kuwa kule.
And being a family person,
Na kuwa mtu wa familia,
most likely he used to pray for the family.
kuna uwezekano alikuwa anaiombea familia, alikuwa anaombea watoto wake,
He used to pray for his children. He used to pray for his army people.
alikuwa anaombea wanajeshi wenzake.
So you talk of prayer needs, Cornelius might have so many needs.
Kwa hivyo unaongelea mahitaji ya maombi, Kornelio alikuwa na mahitaji mengi.
He prayed
Aliomba
and he gave.
na alitoa.
He gave gifts to the poor.
Alitoa tu kwa watu maskini.
And if he behaved like a Jew,
Na kama alifanya kama Myahudi,
then he gave gifts from the 90% that he was left with after giving a tithe.
kwa hivyo alitoa 90% baada ya kutoa fungu.
A Jew was keen in giving 10%.
Myahudi alikuwa makini kutoa fungu.
Hakutaka kukula fungu la kumi.
He did not want to eat the tithe.
A Jew.
Myahudi
They could give 10% of their harvest.
wangetoa fungu lao la kumi kutoka kwa mazao au mavuno yao.
They gave 10% from all their income.
Walitoa 10% ya mapato yao yote,
Be it the farm produce.
hata yawe mazao ya shamba.
They gave.
Walitoa.
They gave.
Walitoa.
And I think that's a good point for us to reflect upon for a moment.
Na hiyo ni hoja nzuri kwetu kuweza kuitafakari kwa muda mfupi.
How is our giving behavior?
Je, tabia zetu za utoaji zikoje?
How are we giving?
Tunatoa vipi?
Do we just look at one income, one source of income, and we say, I've given? We don't look at other sources.
Je, ni kama tunaangalia tu aina moja ya mapato tunatoa kulingana na hiyo, hatuangalii njia zingine za mapato yetu?
How do you understand when the Bible talks about giving?
Unaelewa nini wakati Biblia inazungumzia utoaji?
What are we supposed to give?
Ni nini ambacho unapasa kutoa?
We see a family here whose father used to give.
Tunaona familia hapa ambayo baba yao aliweza kutoa,
And having crossed over to practice the Jewish culture,
na kwa sababu alivuka akaanza kufanya mambo ya Kiyahudi,
obviously he began by giving 10%, the tithe.
bila shaka alianza kwa kutoa fungu la 10,
And what he was left with,
na kile alichosalia nacho
he used part of the proceedings to give the poor.
alitoa sehemu yake kupeana kwa watu maskini.
Poor people have just not come today. They used to be there, and they are still there.
Maskini hawajaanza leo, lakini walianza kitambo na bado wapo.
And there are people who are supporting the poor.
Na kuna watu ambao wanasaidia maskini,
And even today, we should support the poor.
na hata leo tunapasa kusaidia maskini.
So look at this man.
Kwa hivyo muangalie mtu huyu,
You talk of a big win.
unazungumzia ushindi mkubwa,
An angel appearing before him.
malaika kujitokeza mbele zake,
And the angel delivers a message.
na malaika anatoa ujumbe.
Your prayers
Sala zako
and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God.
na matoleo yako kwa maskini yanakuja kama ukumbusho mbele za Mungu,
Something that will never be erased from God's mind.
kitu ambacho hakiwezi kufutika katika mawazo ya Mungu.
Your prayers have been answered.
Sala zako zimejibiwa.
Now you do what? Hey.
Sasa unafanya nini?
Send men to Joppa. Send men to Joppa to go and bring over somebody.
Sasa basi peleka watu Yafa ukamwone mtu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Notice what the angel said.
Sikiza kile anachosema malaika.
The angel simply said, hey, Cornelius, Cornelius, your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God.
Malaika akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
So what do you do next?
Kwa hivyo unafanya nini?
There is a man somewhere. There's a man living in Joppa.
Kuna mtu anayeishi Yafa
And they gave a vivid description.
na malaika akatoa maelezo ya undani.
Go to Joppa. Send men to Joppa
Peleka watu Jopa
to bring back a man named Simon who is called Peter.
ukamwite Simoni aitwaye Petro.
He is staying with Simon the tanner,
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja
whose house is by the sea.
jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Go, bring him.
Enda ukamwite.
Go, bring him. Remember, at this point, all the angel has said is that your prayers have been answered.
Malaika amesema maombi yako yamejibiwa.
Hey, God has heard your prayers.
Mungu amesikiza maombi yako
And God has appreciated your gifts to the poor.
na Mungu amefurahia matoleo yako kwa maskini.
Perhaps Cornelius waited for the next statement,
Bila shaka Kornelio alisubiri hoja ambayo ingefuata,
which perhaps could have said, from today you will be the president of Rome.
ambayo labda alitarajia ambiwe kuanzia leo utakuwa rais wa Rumi.
I'm very sure Cornelius had a lot of expectations after being told that your prayers and your gifts have become a memorial before God.
Nina uhakika Kornelio alikuwa na matarajio mengi baada ya kuambiwa sala zako na sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu.
But interestingly, the angel never told him the answer to the prayers.
Lakini malaika hakumwambia jambo lolote kuhusu jibu la maombi.
Instead, the angel gave him a task.
Anamwambia malaika alimpa jambo la kufanya.
And Joppa was not near Caesarea. It was a 2 days journey or 1 day journey.
Na Jopa haikuwa karibu Kaisaria, ilikuwa safari ya siku moja au mbili.
So, Cornelius picked on some men.
Kwa hivyo Kornelia akawachagua watu fulani,
And look at how they describe these people.
na
Cornelius, verse 7. Cornelius called two of his servants.
Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake.
Two of his servants. And look at how the third person is described.
Na ona jinsi mtu wa tatu anaelezwa.
And a devout soldier who was one of his attendants.
Na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia.
A devout soldier.
Mtaua.
A soldier who is committed to serving Cornelius.
Askari ambaye alijitolea kumhudumia Kornelio.
A soldier who was so honest.
Askari ambaye alikuwa karimu.
A soldier who could not turn against Cornelius.
Askari ambaye hangemgeuka Kornelio.
So he knew them.
Kwa hivyo aliwafahamu na alikuwa na mmoja.
And he had one. So he picks on two servants
Anachukua watumishi wawili
and this soldier.
na huyo askari,
Go to Joppa.
akawatuma Jopa,
Ask for a man called Simon Peter.
Mkamuulizie mtu jina lake Simoni aitwaye Petro,
You will find him. Go.
mtampata, nyie nendeni.
Why?
Kwa nini?
Most likely Cornelius knew that the person who is going to give me the answers, because I've just been told that God has heard my prayers, the person who was going to deliver the message from God was this man called Simon Peter.
Kornelio bila shaka alifahamu ya kwamba mtu atakayeleta majibu kutoka kwa Mungu ni huyu mtu ambaye naambiwa nitume watu kwake, ambaye ni Petro.
So he spent some money to send these guys,
Kwa hivyo akatuma hawa watu
and they arrived in Joppa.
na wakafika Jopa.
But before they arrived in Joppa, the man they are going to look for also had a vision.
Lakini kabla wafike Jopa, yule mtu ambaye walienda kumwangalia naye alikuwa na maono.
That is what we see from verse 9 all the way to verse 23.
Tunaona hilo kutoka mstari wa 9 hadi wa 23.
Utajisomea. Do you know? Look at what the Bible says.
Kile Biblia inasema,
About noon the following day, as they were on their way and approaching the city, Peter went up on the roof to pray. About noon. Cornelius prayed at about noon. The following day, the man they are going to look for chose to go up to pray.
Kornelio aliomba mchana, vile vile mtu ambaye walienda kumwona na yeye pia akaamua kwenda kuomba.
And look at what happened when Peter prayed.
Na angalia kile kilichotokea wakati Petro aliomba.
He became hungry, that's verse 10, and wanted something to eat.
Alihisi njaa, mstari wa 10, na akataka kitu cha kula.
And while the meal was being prepared,
Na wakati chakula kilikuwa kinaandaliwa,
he fell into a trance.
roho yake ikazimia.
He saw heaven open and something like a large sheet being let down to earth by its four corners.
Akaona mbingu zimefunguka na chombo kikashuka kama nguo kubwa kikielemeshwa pembe zake nne katika nchi,
It contained all kinds of four-footed animals,
ambayo ndani yake walikuwemo aina zote za wanyama wenye miguu minne
as well as reptiles of the earth
na hao watambaao na ndege wa angani.
and birds of the air. Then a voice told him,
Kisha sauti ikamjia,
"Get up, Peter, kill and eat."
ondoka Petro, uchinje ule.
Wake up, Peter, you are hungry, wake up, kill and eat.
Petero, amka, amka uchinje ule.
Verse 14, "Surely not, Lord."
Mstari wa 14. Lakini Petero akasema, hasha.
Peter replied, "I have never eaten anything impure or unclean."
Petero akajibu, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
The voice spoke to him a second time, "Do not call anything impure that God has made clean."
Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usivite najisi.
This happened 3 times.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
And immediately the sheet was taken back to heaven.
Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
While Peter was thinking about that,
Wakati Petero anatafakari mambo hayo,
he heard people knocking.
akasikia watu wanabisha.
People were knocking at the gate, the gate of the house in which he was living in.
Watu wanabisha lango, lango la chumba alichokuwa akiishi.
Before even somebody went to open for them,
Kabla mtu hajaenda kuwafungulia,
the Holy Spirit told Peter.
Roho Mtakatifu alimwambia Petero.
Very interesting. The Holy Spirit told Peter,
Roho Mtakatifu akamwambia Petero,
"Go down.
shuka chini,
Go to the gate.
enda kwenye lango, kuna watu wanakuja kwa ajili yako.
There are people coming for you." Then the people entered the house.
Na watu wakaingia kwenye chumba
And they spent some days in that house.
na wakakaa siku kadhaa katika chumba kile.
They had a fellowship with Peter.
Wakawa na ushirika na Petero,
They told Peter the story.
wakamweleza Petero hadithi.
And Peter said, "Oh God,
Petero akamwambia, E Mungu, E Mungu,
oh God, so you mean salvation is also for the Gentiles?
ya kwamba unamaanisha wokovu vile vile ni ya Wayunani pia.
According to me, Peter, as a Jew,
Kulingana na Petero, yeye ni Myahudi,
I thought every other people are unclean, we are the only clean people."
aliona ya kwamba watu wengine ni najisi, ni wao pekee waliokuwa watu wasafi.
He said, "Now I know.
Akasema, sasa ninafahamu, sasa nimejua
Now I know that this salvation is
Mtu yeyote aliyeamua kukufuata.
The aspect of kill and eat.
Hoja ya chinja ule.
And Peter says, I cannot, I've never eaten these things.
Petero akasema haya vitu hivi ni najisi.
These are unclean. And God rebuked him. Don't call what I've made clean unclean.
Mungu akamwambia usiite kile ambacho nimeumba kichafu.
To cut the story short,
Ili kutamatisha hadithi hii,
Peter left with these guys.
Petero akaondoka na watu hawa.
And interestingly, he chose also to go with the people from Joppa.
Pia aliamua kuondoka na watu kutoka Jopa.
Can you imagine three people coming to you?
Watu watatu wanakuja kwako, wanakupea hadithi, wanakwambia twende.
They give you a story and they tell you, let's go. A wise person will also want to take his group.
Mtu wa hekima atataka vile vile kuchukua watu wake.
If they are hijacking you, you will have people who will fight for you.
Kama wanakuteka nyara, uwe na watu wa kukupigania.
I'm sure if the young man who was killed was accompanied with his people or his lawyer, they could not have killed him.
Naamini ndugu yetu ambaye aliuawa, kama angeondoka kule kwao na watu wengine au wakili wake, hawangemuua.
But you see, he just left alone. They dumped him in the car, they left, and he's no more.
Lakini waliondoka naye wakamweka kwenye gari, na bila shaka hayupo tena.
So Peter said, I cannot go with you alone.
Petero akasema, sitaenda na nyinyi nikiwa peke yangu.
He picked on some guys there.
Akawachagua watu kadhaa pale,
They are called some of the brothers from Joppa. He picked on some brothers in the church of Joppa.
akachukua ndugu zake fulani kutoka katika kanisa la Jopa,
And they went all the way to Caesarea.
na wakaenda hadi Kaisaria,
And they entered Cornelius' house.
wakaingia katika nyumba ya Kornelio.
And when you read that part,
Na unaposoma sehemu hiyo
you see
utaona
that Cornelius called all his relatives
Kornelio aliwaita jamaa wake wote
and his friends.
na marafiki.
Perhaps he was asking, who is this Peter that God has told me to send for to come in my house?
Bila shaka alikuwa anauliza, huyu Petero ni nani ambaye Mungu amenituma aitwe aje katika nyumba yangu?
Cornelius knew that Peter had a very important answer for him because the angel said, your prayers have been heard.
Kornelio alidhani Petero ana jibu langu sahihi, sababu malaika alikuwa amesema maombi yako yamejibiwa.
So he called people together.
Akawaita watu pamoja,
He called his relatives.
akawaita jamaa wake,
He called his family.
akaita familia yake.
If parents were there, he called them.
Kama wazazi wangelikuwepo angewaita,
And they were in his house.
na walikuwa katika nyumba yake.
Peter entered there.
Petero akaingia pale.
As usual, with that tradition, the owner stepped out to invite the visitor.
Bila shaka kama desturi, mwenyeji alisimama kuwakaribisha wageni,
And they had to talk a little bit before entering the house.
na wangezungumza kidogo kabla waingie chumbani.
So he asked Cornelius, why did you call me to come?
Akamuuliza Kornelio, kwa nini ulisema nije?
Cornelius gave the story.
Kornelio akamtolea hadithi,
And then they entered the house.
na wakaingia kwenye nyumba.
And when they entered the house, Peter saw a crowd.
Na walipoingia chumbani, Petero akaona umati,
A crowd of Gentiles.
akaona umati wa Wayunani,
A crowd of non-Jews.
akaona umati wa watu ambao hawakuwa Wayahudi.
And he remembered the vision.
Akakumbuka vile vile yale maono yake.
These are the unclean animals and birds and reptiles that I saw coming from heaven.
Hivi ndivyo viumbe ambavyo ni najisi, ndege ambavyo niliona katika maono yangu.
Now I know.
Sasa ninajua
God, you are sovereign.
Mungu ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu.
God, you are sovereign. So when Peter entered the house, he immediately wanted to know why he was called.
Petero alipoingia kwenye nyumba alitaka kujua kwa nini aliitwa,
But Cornelius was interesting.
lakini Kornelio
He told him, you know what? I was told to call you.
alisema niliambiwa nikuite.
So you tell us what God wants us to know.
Kwa hivyo wewe tuambie kile ambacho Mungu anataka tukifahamu.
And what did Peter have?
Na Aliwaambia kuhusu kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo.
He told them the stories about Jesus.
Aliwaambia hadithi kumuhusu Yesu Kristo.
In my view, that was the answer to Cornelius' prayers.
Katika hekima yangu naona hilo ndilo lilikuwa jibu la maombi ya Kornelio.
It was not about receiving wealth.
Haikuwa kupokea utajiri,
It was not getting visa the way people talk about visa. You get a visa to America, you have reached heaven.
haikuwa kupata visa za kwenda Amerika, lakini ilikuwa ni habari njema.
It was not building a big house.
Hii haikuwa kujenga nyumba kubwa,
It was not being put in high leadership.
haikuwa kupandishwa cheo na kuwekwa katika rank kubwa ya uongozi.
Cornelius had been praying for his family, his relatives, and his friends that, oh my God, one day let my people know you the way I know you.
Kornelio alikuwa anaombea familia yake, jamaa zake na marafiki kwamba siku moja na wao wakufahamu jinsi ambavyo mimi nakufahamu.
He spent hours praying,
Alichukua masaa mengi akiomba
and he used his money helping the poor.
na akatumia fedha zake kuwapa maskini.
Verse 44, verse 44.
Mstari wa 44,
While Peter was speaking these words,
Petero alipokuwa akisema maneno haya,
the Holy Spirit came on all who heard the message.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
That was the answer.
Hilo ndilo lililokuwa jibu.
That was the answer to Cornelius' prayers.
Hilo ndilo lililokuwa jibu kwa maombi ya Kornelio.
Verse 45.
Mstari wa 45, na wale waliotahiriwa walioamini waliokuja na Petero
The circumcised believers who had come with Peter were astonished that the gift of the Holy Spirit had been poured out even on the Gentiles.
wote wakashangaa, kwa sababu mataifa nao walimwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu,
For they heard them speaking in tongues
kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
and praising God.
na kumwadhimisha Mungu.
Then Peter said, Come, can anyone keep these people from being baptized with water?
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
They have received the Holy Spirit just as we have.
Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
So he ordered that they be baptized in the name of Jesus Christ.
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Then they asked Peter to stay with them for a few days.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha,
And the story ends.
na hadithi ikaisha.
Friends, a big win for a godly family.
Marafiki, ushindi mkubwa kwa familia imchao Bwana.
Which kind of win?
Ni ushindi, ni aina gani ya ushindi?
They were praying for the salvation of their people.
Alikuwa anaombea wokovu wa watu wake,
He was praying for the salvation of his family.
alikuwa anaombea wokovu wa familia yake,
He was praying for the salvation of his friends.
alikuwa anaombea wokovu wa marafiki.
He never stopped praying.
Hakukoma kuomba, hakukoma kuomba,
He didn't give up praying. And God answered that prayer.
na Mungu akajibu lile ombi
And he remained committed.
na akaendelea kuwa mtu wa kujitolea
As a believer, as a Jew now, he supported the work of God.
kama Mkristo, kama Myahudi. Sasa akaisaidia kazi ya Mungu, akatoa mali zake
He gave his resources. And the gospel grew in that region.
na injili ikaenea katika hilo eneo.
Do you know Cornelius was the first point man in Caesarea?
Unajua
Was the first point man.
alikuwa mtu wa kwanza
The gospel entered Caesarea through Cornelius.
na kwamba injili iliingia Kaisaria kupitia Kornelio,
And the church began in Caesarea.
na kanisa lilianza Kaisaria.
Amen.
Amen.
A big win for a godly family.
Ushindi mkubwa kwa familia inayomcha Mungu.
Friends, we can learn something from this passage.
Marafiki, tunaweza jifunza kitu kutoka kwenye kifungu hiki,
One, we are so much honored and privileged
sababu tumeheshimika sana na tumetunukiwa,
because we received the gospel.
kwa sababu tumepokea habari njema.
We are the children of God.
Sisi ni watoto wa Mungu, sisi tumeokoka, sisi tumeokoka.
We are saved. We are born again. But that is not enough.
Lakini hiyo haitoshi.
Is your own child
Je, kaka yako ameokoka?
Is your sister born again?
Je, dada yako ameokoka?
Is your neighbor born again?
Je, jirani yako ameokoka?
Are people around you born again?
Je, watu wanaokaa karibu na wewe wameokoka?
We have a duty to answer to.
Tuna jukumu la kujibu.
Why don't we learn something from Cornelius?
Mbona tusijifunze kitu kutoka kwa Kornelio?
Can you imagine if we become committed?
Ya kwamba tafakari iwapo tutakuwa watu wa kujitolea.
To be devout is to be deeply committed
Kuwa mtaua ni mtu ambaye umejitolea sana,
to the Christian beliefs and practices.
kujitolea kwa mambo ya Kikristo na vile vile matukio yake.
If we can be committed
Kama tunaweza kujitolea na tuombe na tufanye kile kinachofaa, siku yaja
and pray and do what is right, a day is coming whereby we are going to have our big win.
pale ambapo tutapata ushindi wetu mkubwa.
Soon we are going to have our big wins,
Hivi karibuni tutakuwa na ushindi wetu mkubwa na mbingu zitashangilia.
and heaven will rejoice. So let's keep on praying for our people. Don't give up.
Kwa hivyo tuendelee kuombea watu wetu, tusikate tamaa.
Nothing is impossible with God.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Let's keep on pushing.
Tuendelee kusukuma,
Let's remain committed.
tuendelee kuwa watu wa kujitolea,
And we are going to see the hand of God in our lives.
na tutaona mkono wa Mungu katika maisha yetu.
You have been praying for healing.
Umekuwa ukiombea uponyaji,
I tell you, the answer is on the way.
na kuambia jibu liko njiani,
The answer is on the way.
jibu liko njiani.
Whatever that you have been praying for.
Kile ambacho umekuwa ukikiombea.
Cornelius prayed.
Kornelio aliomba.
Cornelius attended church services.
Kornelio alihudhuria ibada kanisani.
Cornelius practiced the beliefs of his church.
Kornelio alifanya yale ambayo kanisa lake lilisema ifanye.
He didn't just do one thing.
Hakufanya jambo moja.
Let us do all that we are obligated to do as good Christians.
Tufanye yale ambayo tumekusudiwa kufanya kama Wakristo wazuri.
Let us pray regularly.
Tuombe bila kukoma.
Let us attend our fellowships regularly.
Tuhudhurie ushirika wetu kila wakati.
Let us attend our church services regularly.
Tuhudhurie ibada zetu kila wakati.
Let us give regularly.
Tutoe kila wakati.
Let us go beyond giving the tithe.
Twende zaidi ya kutoa tu fungu la kumi.
Let us go beyond giving our offerings.
Twende zaidi ya kutoa tu sadaka.
Let's go further and support people around us.
Twende zaidi na tuweze kuwasaidia watu walio karibu na sisi,
And soon you will see your big win.
na utaona ushindi wako mkubwa hivi karibuni.
Even when we go out to assist our friends who are bereaved,
Hata wakati tunaenda kusaidia marafiki zetu ambao wamefiwa,
don't go saying, let me do it, ikianguka kwangu watanifanyia. No, that is a wrong mentality.
usiende ukisema kwamba nami nikipatwa na msiba watasimama na mimi. Huo ni mtazamo potofu.
It's not about yakiniangukia, hakuna.
Sio ya kwamba when it is on my side they will also stand with me.
We do it because it's our obligation to do it as the children of God.
Tunafanya ni kwa sababu ni jukumu letu kufanya, sababu sisi ni watoto wa Mungu.
When we do with that kind of attitude,
Tunapokuwa na mtazamo kama huo,
our big win is on the way coming.
ushindi wetu mkubwa uko njiani.
But when you do it with different thoughts,
Lakini ukifanya ukiwa na mawazo tofauti, utakuwa unaikosa, unaikosa.
then you are missing it. You are missing it. On Friday, we had our fellowship.
Ijumaa iliyopita tulikuwa na ushirika wetu,
And I want to assure that each one of you belongs to a fellowship whereby you are meeting every Friday.
na nataka naamini ya kwamba sisi zote tuko katika ushirika ambao tunakutana kila Ijumaa,
Because we say that Friday is our day of fellowship, home fellowships.
kwa sababu tulisema Ijumaa ni siku yetu ya ushirika wa nyumbani.
Put yourselves in groups.
Jiweke kwenye kundi,
Study the Word of God.
jifunze neno la Mungu.
You can meet in a house, or you can do so online.
Mnaweza kutana kwenye nyumba ama mnaweza ifanya kwenye mtandao.
We had ours on Friday.
Tulikuwa na yetu Ijumaa
And we focused on Acts chapter 2.
na tulijifunza kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2,
And we asked ourselves,
na tukajiuliza sisi,
supposing we become like this Fellowship that is mentioned in Acts 2.
Laiti tungekuwa kama ushirika huu ambao umetajwa katika Matendo ya Mitume sura ya 2.
People who used to meet together in their homes,
Watu ambao walikutana pamoja katika manyumbani mwao, wakiumega mkate, wakijifunza maandiko, wakila pamoja, wakiwaombea watumishi wa Mungu.
breaking bread, studying scriptures, eating together, praying for the servants of God. And the Bible says miracles happened.
Na Biblia inasema kwamba miujiza ilitendeka.
We challenged ourselves.
Tukajipiga msasa wenyewe.
Supposing we become like that group,
Laiti tungekuwa kama kundi hilo,
how will our lives look like?
maisha yetu yangekuwa vipi?
How will our church look like?
Kanisa letu lingekuwa vipi?
We committed ourselves to doing that.
Tukatoa hakikisho kwamba tutafanya hivyo,
And we are waiting for our big win.
na tunasubiria ushindi mkubwa.
I challenge each one of us
Ninawasihi nyinyi wote
to learn something from what we have done today.
kujifunza kitu kwa kile ambacho tumekisoma leo,
Belong to a group. Belong to a cell group. Si vyama vya nje. A cell group.
ya kwamba uwe katika kundi, jihusishe katika kundi la ushirika
And pray for one another in those cell groups.
na tuombeane katika makundi hayo.
Do all good things that you want to do in that fellowship.
Fanya mambo mazuri ambayo unataka kuyafanya katika hayo makundi,
And a big win is just around the corner.
na ushindi mkubwa unachongea.
A big win is just around the corner.
Ushindi mkubwa unachongea.
We are beyond our time.
Tumeenda zaidi ya muda wetu.
Thank you, God.
Asante Mungu.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God cannot bring this word to us without a reason.
Mungu hawezi kuleta neno hili kwetu bila sababu.
Look at what Cornelius got.
Angalia kile alichokipata Kornelio, familia yake, jamaa wake,
His family, all his relatives, all his friends who were invited
marafiki wake wote
received salvation.
walipokea wokovu,
And in addition, they were baptized with the Holy Spirit.
na kwa kuongezea walibatizwa na Roho Mtakatifu,
And the church began in that city.
na kanisa likaanza katika jiji hilo, na kanisa likakua.
And the church grew. We don't hear about Cornelius anywhere else.
Hatumsikizi Kornelio mahali pengine,
But up to this moment,
lakini kufikia wakati huu
we see the fruits of his labor,
tunaona matunda ya kazi zake,
the fruits of his love.
kwamba tunaona matunda ya kazi yake.
Let's remain quiet for a moment before the Lord
Tutulie kwa dakika chache
and listen to God.
na tumsikize Mungu.
What is God saying to you?
Mungu anakuambia nini?
How is your life? Are you devoted enough?
Je, umejitolea vya kutosha?
Can you be categorized in the group of the devoted?
Je, unaweza wekwa kwa kundi la watu ambao wamejitolea,
Men and women who are deeply committed to their Christian beliefs, to their biblical beliefs
wake kwa waume ambao wamejitolea katika uaminifu wao wa kibibilia
and practices?
na vile vile matendo yao?
The Bible is so clear about our practices.
Biblia iko wazi kwa matendo yetu.
We are called upon to pray.
Tumeombwa tuombe, tukuwe na ushirika,
We are called upon to fellowship. We are called upon to support the work of God.
tusimame na kazi ya Mungu,
We are called upon to give our tithes.
tutoe fungu zetu za kumi, tutoe sadaka zetu,
We are called upon to give our offerings. We are called upon to give beyond our tithes.
tutoe zaidi ya fungu zetu.
What is happening?
Nini kinachotendeka?
The devil has come in,
Shetani ameingia,
has messed us up. When somebody hears about giving, he feels like crying.
ametuharibu. Wakati mtu anasikia kuhusu kutoa, anahisi kulia.
Look at what giving brought about in the life of Cornelius.
Sikiza kile ambacho kilitokea katika maisha ya Kornelio.
Thank you, God.
Asante Mungu, asante kwa neno lako leo, tunaipokea kwa furaha.
Thank you for your word today. We receive it with joy. Those of us who have listened to it,
Wale wote ambao wamenisikiza,
I pray that you go practice this and a great change will take place in our lives.
naomba ya kwamba twende tulifanyie kazi, mabadiliko makubwa yatatokea katika maisha yetu.
Thank you, God, because you are God.
Asante, maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu.
You are sovereign. You are sovereign. Perform miracles in our lives.
Tenda muujiza katika maisha yetu,
Give us great wins, O God.
tupe ushindi mkubwa, e Mungu, katika jina la Yesu tunakubariki, tunakupenda.
In the name of Jesus. We bless you. We love you. We pray this in